Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jnr na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kilungu Jane Katuse wameutaka usimamizi wa kanisa la Jeshi la Wokovu katika eneo la Kilungu kumsimamisha kazi mchungaji mmoja wa kanisa hilo anayekabiliwa na kesi ya kumbaka msichana wa darasa la 8. Michael Mutinda ana maelezo zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vyema katika eneo la Kilungu, Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jnr ameelezea kutamaushwa kwake na kuendelea kuhudumu kwa mchungaji ambaye anakabiliwa na tuhuma za kumbaka msichana wa darasa la 8 mwishoni mwa mwaka uliopita.
Mtu ambaye amemnajisi msichana wa shule should not be given a bail of 150,000, alafu anatembea huku like a bull. It's not fair. DCC, you should recommend that that person should not conduct a marriage, a burial, or anything else until he is proved that he is innocent.
Kauli ya gavana ikiambatana na ile ya naibu kamishena wa eneo hilo la Kilungu Jane Katuse anayesema hatua ya mchungaji huyo kuendelea kuhudumu haifai, akimtaka kuondoka kwa muda hadi kesi inayomkabili itakapokamilika.
Kwa hivyo natumana kwa hiyo kanisa. I will also talk to the leaders of that church, tuone vile watatuondolea huyo mtu. Kama ako innocent atarudishwa, lakini kwa sasa atuondokee.
Mchungaji huyo Luteni Nicholas Ndeto wa kanisa la Jeshi la Wokovu Kivaku Kilungu anadaiwa kumbaka msichana wa darasa la 8 mwaka uliopita. Alitiwa mbaroni tarehe 31 mwezi Disemba mwaka uliopita na kufikishwa katika mahakama ya Kilungu ambapo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 150,000, kesi yake ikitarajiwa kuendelea mwezi huu. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.